Ni Carrymastory kama kawa bana. Leo bwana, tuko pande za Mikocheni, moja kati ya place ambayo pia ni maarufu sana Dar es Salaam, na tumemgumia mshikaji wetu Konki Master Godfrey Tumaini, jina ambalo pia liko kwenye passport, na leo tunaye Konki Master mwenyewe Dudu Baya aka, lakini pia jamaa sasa hivi bana ataka aitwe Dudu Baya, anaitwa Konki Master. Dudu, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Dudu anazeka, umri unaenda, mpaka leo Dudu hajaoa. Hivi kwa nini Dudu hutaki kuoa mzee wangu? Hutaki kuoa kabisa. Tangu nimeanza kusikia mimi niko shule mzee. Kwa nini hutaki kuoa mzee?
Kuoa ni maamuzi ya mtu, alafu unapofunga ndoa ni lazima uwe na chaguo linalostahili kwenye maisha yako, sio kuoa tu. Wadogo zangu wote wameshaoa, lakini nazishuhudia sana surubu wanazozipata kwenye ndoa, so waga nacheka sana na mpaka nishachoka kuwa msuluhishi.
Mpaka leo Dudu hajaoa.
Pia nikija kwenye mziki naona ndoa mwezi mmoja miwili zimekufa. Babu Tale kashafungisha sana ndoa za wasanii kama ustazi, lakini mpaka sasa hivi kashajitoa kufungisha ndoa tena za mastaa. Kwa hiyo kwa nini nifunge ndoa? Mimi ni Mromani, naheshimu sana sakramenti ya ndoa. Sisi Roman Katoliki tuna sakramenti sita. Ya kwanza ni ubatizo, ya pili komunio, ya tatu kipaimara, ya nne upadilisho. Eiza kama ni mwanamke uwe sister usiolewe, eiza kama ni mwanaume uwe padri, sawa, hauoi, ndio upadilisho. Ya sita nani ya ndoa, alafu ya mwisho ni upako wa wagonjwa. Sasa sakramenti ya ndoa sisi tunaiheshimu sana, ndio maana sisi Roma ni ndoa yako ikivurugika hauwezi kwenda kuoa tena mpaka mwenzio nini afariki dunia ndio ukafunge tena ndoa. So kwa kurespect hilo siwezi kukurupuka kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa itatokea endapo nitapata mwanamke anastahili, kwanza awe mcha Mungu, mchapakazi, good advisor, mshauri mzuri, ndio tutaenda. Lakini siwezi tu kuwa na demu ili mradi kwanza demu anaweza akaja anataka umaarufu tu. Umaarufu ukipotea na yeye akatafuta mtu mwingine ambaye ni maarufu. Ndio maana unaona hapa Dar es Salaam mademu wengi wanafuata nani ana trend. Hata mimi wakati nimerudi na Konki Master nimesumbuliwa sana na mademu na vitu kama hivyo, lakini nikapiga kule kwa sababu najua tu ni nini wanataka. Hadi wasanii kabisa wasiwezi kuwataja majina, bwana tuwe wote sijui nani, kwa sababu nikawa najua tu huyu anataka akiwa na Konki Tatu Master anataka awe hapa. Kwa hiyo nikatupa kule. Kwa hiyo Mambas tuko serious na maisha. Na waheshimu watoto wangu, siwezi kuwapa mama ambaye hafai. Nahitaji mama ambaye atatunza watoto wangu nilionao pia, watampenda na atawapenda pia. Familia ni unit, ni love plus respect. The answer is unit. Kama mimi nitaoa mwanamke simheshimu, maana yake nitakuwa natoka nje ya ndoa. Lakini natakiwa kumheshimu mwanamke wangu, nisimsaliti, na yeye aniheshimu, nisimsaliti. Tuheshimu watoto wetu, ndio maana ya unit kwenye familia. Siwezi kusema leo mimi nampenda ukishenzi mwanamke wangu, lakini wale wa nje wale mimi napiga tu. Tayari wewe umheshimu mwanamke wako. Au mwanamke anasema mimi nampenda sana Konki Master, lakini hao wanaume wengine hao wanachukua tu hela. Tayari ani respect mimi. Kwa hiyo love plus respect is the answer is unit. Familia bora inahitaji hivyo vitu viwili. Love plus umheshimu mkeo, uheshimu watoto. Kama mimi simheshimu mke wangu na watoto wangu siwaheshimu pia. Kwa lazima ni heshimu watoto na mke wangu, na mke wangu heshimu watoto na mimi. Alafu ndio tutakuwa na unit na ndio familia itakuwa familia bora.
So shemeji yetu yupo.
Wewe unataka kujua nini bwana?
Tunataka tumjue shemeji yetu, hujawahi hata kumpost kwenye Instagram hata siku moja tumjue. Tunaona kina Mwijaku wanaposti wake zao. Dudu.
Apendi, na muda naye mrefu. Ushanielewa? Apendi. Hata waandishi wa habari mkija home kama hivi, yeye anatoka zake anakaa kule. Kwa hiyo sio mtu wa Instagram, sio mtu wa vitu gani. So yeah, nampenda na yeye pia analitambua hilo. Kwa hiyo we live your life man.
Wewe mfiche fiche usije kwa kama mwenzako stamina, lilia stamina.
Mke wangu sijai kumficha kwa sababu she's free to go anywhere, she's free kufanya kokote. Kwa hiyo hatuchungane. Mimi nikisafiri nakuwa in touch na yeye anakuwa in touch. Kwa hiyo siwezi kumwambia hakuna kutoka ndani. Kwa hiyo anafanya mishi zake, yuko free kwenda kokote, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo swala ni swala la msingi ni kuheshimiana na upendo wa dhati. So we live your life, na ndio maana tuna miaka toka 2005, leo ni miaka mingapi? Hesabu mwenyewe. 2005. Alafu mke wangu by the way akiamka tu akioga akishaswaki atumiagi makeup. Yeah, natural color. Shana yeye ni lotion tu kidogo nini anatoka zake. Siku Siku naweza kusema hakuna star yoyote, hakuna star yoyote mwenye mwanamke mkali kama Konki Master.
Ah?
Hakuna star yoyote Tanzania mwenye mwanamke mkali kama mimi Konki Tatu Master. Kwa wale watangazaji ambao washawahi kufika home, waandishi wa habari washawahi kufika home, marafiki zangu, ila watakuthibitishia kwamba kweli mchizi Chanel, mimi nachukuaga madini, sichukuagi kanyaboya by the way.
Dudu, mwaka jana ulikuwa mwaka fulani ambao pia ulienda viral sana, na kitu ambacho pekee kilifanya Dudu aende viral ni kutajia listi, ile listi Konki ambayo ilienda sana mjini. Mwaka huu pia kuna listi au?
No, yani hivi vitu haviji tena kwa njia ya list. So by the way, nikijua kama wewe ni Roja, nikafanya research nikajua kabisa sio mwenzetu, so na kupitia kama upepo. Kwa hiyo sijali kwamba eti kuna list watu watatu wanne. So hizi ni harakati endelevu. Kuna wazazi wanaona vitu vinaanzia maboarding, shule za boarding, watoto wanaharibika kwa sababu hawajaambiwa na wazazi, wewe ni wa kiume unatakiwa ufanye hivi. Watoto wengi sana unavyoona wanaongeaongea mayai hapa mjini, wengi sana bodi, wengi sana ambao ni mashoga wametokea bodi. Kwa nini iwe chanzo watoto wanaharibika kutokea bodi? Je, viongozi hawalijui hilo? Je, wizara ya elimu halijui hilo? Je, wazazi hawalijui hilo? Kwa nini hakuna mtu yote anayekemea hili? Sasa wewe kama unalijua hili na umekaa kimya, ni kiongozi eiza, na wewe labda ni kiongozi lakini unamiliki shule, unayaficha ficha, tayari wewe huilindi na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sasa hivi kuna baadhi ya media hawapigi nyimbo zangu kwa sababu baadhi ya wafanyakazi wao niliwataja katika list. Ina maana wewe mmiliki bosi wa hicho kituo cha radio au cha TV au media yako, na baadhi ya wafanyakazi walioungana na hilo kwamba kawataja wenzetu, ina maana kaiataki media kwa sababu ndio majibu yao kwamba nimekutaja wewe Roja, kwa hiyo nimeataki Carrymastory TV. Kwa hiyo Kali anakutetea wewe wakati wewe ni punga. Jana, kwa hiyo yeye Kali.
Sasa mimi sio punga Dudu. Naomba tuheshimiane kwenye hilo.
Kwa hiyo Kali kama bosi wako anapingana, haitetei kuilinda na kuipigania katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama mabosi na wamiliki wa media wamekubaliana na wafanyakazi wa bwana, kawataja wenzetu wawili watatu, sasa hatupigi ngoma zake, matamasha yetu tusimpe show. Tayari yote wale wanaipinga katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hao saizi yao ni jehanamu, ushaelewa vizuri, kwa sababu watu wanaoshiriki ushenzi huo wa Sodoma na Gomora hawana tiketi ya kwenda peponi, wao ni wapi? Ni jehanamu. Lakini mimi sikati tamaa kwa sababu nasimamia ukweli na namtetea Mwenyezi Mungu, na ndio maana mimi ni kichaa msema kweli.
Cha msema kweli. Tumeona usafini pale kwa Diamondplatnumz, kuna baadhi ya watangazaji wanatoka kwenye media tofauti. Tumemwona Idris Kitaa ameenda Wasafi, tumemwona Dida naye ameenda Wasafi, tumeona Juma Lokole, lakini pia kuna tetesi za Lomi pia ameenda Usafini pale. Mtangazaji gani ambaye pia unamshauri Diamondplatnumz angemchukua kumtoa kwenye media moja kumpeleka Usafini pale?
Watangazaji wengi wapo bado, watangazaji wengi tu wazuri, wengi sana. Hata hizi namba zote ambazo zimehamia pale na zote zile ni chaguo sahihi, ni usajili mzuri kwa Wasafi FM. Usajili mzuri sana ambao ni 100%. Kwa hiyo 88.9 inaenda, imeshateka, inaenda kuteka zaidi. Kwa hiyo bado kuna vipaji vingi sana kwenye media na vingine pia bado viko mtaani. Naamini kwamba hatua kwa hatua tayari full package itakamilika. Kwa hiyo siwezi kusema eti bado yule pale na nini. Kwa hiyo bado Tanzania ina talent kubwa sana, ila tu ninachowasihi kwamba Wasafi Media ni yetu sote kama slogan ilivyo. Wasiende pale na itikadi za sehemu zile walizotoka. Wawe wa play haki kwa wasanii. Usipige mziki wa msanii mpaka ugewe rushwa. Hapo ataanza kuichafua Wasafi Media. Haijaja kwa lengo hilo. Na ndio maana ni mfano mzuri wa Diamond mwenyewe. Kuna wasanii azungumzi nao kabisa. Kija kama kina Nay, kina Alikiba, kina Shetta, Chanel wa wengi, kina Harmonize, lakini nyimbo zao hajawahi kusema marufuku kusikika hapa. Wanasikika, wafanywe interview kama kawaida. Shanaelewa? Yeye amesimama kama msanii. Shanaelewa?
Hiyo ndo waige mfano kama huo. Kwa hiyo kama wewe utatoka zako kule unaenda Wasafi Media, unaleta biashara zako za kukaa mtaani, unaanza kuwachomoa wasanii pesa ndio upige ngoma, utaleta tabia zako za kujimwambafai, kwa sababu tatizo la Tanzania miaka na miaka, ndio maana mziki hausongi mbele, kwa sababu mindset za DJs na watangazaji toka miaka ya nyuma wanasema kwamba bila mimi DJ, bila mimi mtangazaji, Konki Master hawezi kusikika. Huo ni ugonjwa mkubwa sana ambao umefanya mziki huu kuwa hapa. Na ndio maana ilifika kipindi hadi kila mtangazaji akawa meneja, kitu ambacho sasa hivi watangazaji wengi wamesanda kwenye hilo, wamejitoa kwenye umeneja. Sijajua ni nini au hali ya kiuchumi sijajua, lakini walivamia na kuwa mameneja wasanii. Kwa hiyo ana make sure kwamba nyimbo za wasanii wake ndio zinakuwa kwenye top 10, kwenye top 20 ndio zinapigwa sana kuliko zingine. Hiyo ilidumaza mziki, iliua mziki. Sasa hivi tuko kwenye era nyingine, lakini sasa tukileta tena tabia zile zile za kusema kwamba bila, kwa sababu wewe mtangazaji sasa hivi Kali TV, bila mimi ungemhoji nani? Si mimi msanii? Bila mimi DJ atapiga ngoma gani? Bila producer mziki gani utakuwa kitaani? Bila mwandishi wa habari nani atasikia habari zako? Kwa hiyo sote tunafanya, tunategemeana, sisi ni kitu kimoja, na ndio maana mataifa yote yaliyosonga mbele kisanaa wote, kila mtu anatambua kwamba huyu mwenzangu namtegemea na yeye ananitegemea. Hilo ndio kila siku nitaendelea kulizungumza kwenye sanaa. Hata nilipokutana na Waziri Makembe nilizungumzia hilo. Na huu ni elimu kwa kuna baadhi ya ma DJ kabisa na watangazaji wanalitambua hilo. Ushaelewa kwamba bila Konki Master mimi nitapiga muziki gani? Bila Konki Master mimi nitapata news gani? Na mimi bila wewe Roja, video yangu imetoka itachezwa na nani? Mfano mzuri, unaenda club unakuta DJ anamuona kabisa msanii wa Bongo Flava yuko pale ndani na nyimbo yake ni ya kuchezeka disco, lakini unakuta anapiga nyimbo za Nigeria na za nje kwa makusudi, anataka mpaka msanii yule akamnunulie bia au akamsalimia ampe bia. Ndio utashangaa anapiga nyimbo, anashika mic, anaanza kusema Konki Master in the house. Ina maana siku sipo hawezi kusema hivyo. Hilo tunalijua. Unakuta mziki wa zamani, kwa mfano mimi huwaga nashangaa sana. Unaingia klabu ikipigwa nyimbo nakupenda mpenzi, sasa watu ukumbi mzima unalipuka. Cheka kidogo nione wako, watu ukumbi mzima unalipuka. Lakini hizo mpya DJ anazozing'ang'ania muda wote hazina impact ya kupigiwa makelele kama hivyo. Kwa nini huu mziki unaupiga leo watu wanapiga, ubadilike, ujifunze kwamba hiki kitu kinapendwa na watu. Eti mpaka nionekane disco nikununulie bia pia. Alafu nakuta mtangazaji au DJ uko club, uko labda na mkeo, uko na girlfriend wako, meza imefurahi, meza imecheka. Sasa anaona jealous napiga nyimbo huyu jamaa hajanunulia hata bia. Hatuwezi kuishi kwa hivyo. Sometimes nimekuja pale budget yangu haiko vile. Sometimes kwenye meza unaweza ukakuta siku Roja tu kasema au Azizi hapa kasema, oya mwanangu tutokezee tu meza imependa, wewe unajua mimi ndio nanemesha pale. Kwa hiyo kwa nini mimi utake kupiga nyimbo mpaka nimekuja kukuomba afu mimi ni legendary? Na ndio maana unakuta kuna mtangazaji kaanza juzi tu lakini bado anataka Lady Jaydee ampele, niletee hiyo nyimbo. Lakini nyimbo ya Davido alitoka Nigeria kukuletea. Nyimbo ya Wizkid alitoka Nigeria kukuletea. Ukisikia tu Davido kaposti kesho natoa nyimbo za fulani, unaweka bando kwa hela yako, una download nyimbo unaanza kupiga. Huyo Davido unampiga hapa, anakuja kuchukua milioni 200, bado atakaa hotelini, atagonga dada zako wa Kitanzania, atabeba milioni 200 anaenda nao Nigeria. Hakujui wala hakutafuti wala hakupi hata 5,000 ya vocha, huoni kinyaa? Na ndio maana wenzetu nenda Nigeria, kwa wasanii ambao wameenda Nigeria kujitangaza huko, wanaiona suruba. Hata juzi Harmonize kasema kakaa 2 weeks hajasikia nyimbo ya Mbongo inapigwa Nigeria, kwa sababu wenzetu wana kile, sisi ni wa Nigeria, wana kile, sisi ni wa South Africa. Sisi tunaenda Rwanda, tunaenda Uganda, tunaenda wapi? Uliza hata wakina Wai, ambapo jamaa kwanza wenyewe wanataka wao kwanza wawe wao kwanza kuliko mtizedi. Lakini sisi hapa Bongo unampa nafasi mtu wa nje kumkomoa Mtanzania mwenzako. Angalia hata shindano la Big Brother Africa, kula zote za kina Idrisa Sultani, sio za kina Richard, akina nani, wanazipata kutoka Namibia, Nigeria, sio wapi. Lakini Mbongo anampigia kula mtu mwingine kwamba nikimpigia Roja atafaidika. Hiyo ndo mioyo ya Watanzania tulionayo. Kwa hiyo hata kwenye mziki ndio hilo tatizo. Waga nashangaa sana kwamba msanii mwenzio, kuna siku niko na Roma, niko na Stamina, Maisha Club, Life Club pale Mwenge. Zinapigwa nyimbo pale za hip hop, ngoma za kina Roma hazipigwi tu konta. Kina Roma wakaangalia bro, wanatuona kabisa tumesimama hapa eti nyimbo zetu wapigi. Wanang'ang'ania tu nyimbo za nje. Nikacheka sana, nikamwambia wadogo zangu ndo game ya kibongo. Labda anataka mpaka ukamshike mkono, umpe bia, ndo atafanya nini? Ndo atagonga ngoma. Hatuwezi kufika kwa sehemu, lazima tulete Utanzania, tuthaminiane sisi kwa sisi. Ushanielewa? Alafu hakuna kitu kibaya tu ni address kitu kimoja kwa watangazaji na ma DJ kwenye media. Mimi nikikupa 500,000 yangu ufanye kazi yangu ya kunipa promo, usizani mpaka nakufa nitakupa respect. Sidhani hata kama siku nimekufa roho yangu itamwambia Mwenyezi Mungu, Roja kabaki duniani mpe baraka. Yaani mimi nakujua, yani wewe kwa sababu hata unisifie vipi bwana, sijui Konki Master katoa ngoma kali, sijui ni uweke kwenye top 10. Najua kwamba iliyo niweka kwenye top 10 is my money. Ni hela yangu mimi ndio imeniweka kwenye top 10, sio wewe. Kuna watu kama kina DJ JD wana heshima kubwa, kina DJ Bon Love, kina Salama Jabir wana heshima kubwa. Ni watu ambao na ushahidi hawaombagi hela toka amekaa kwenye game ya muziki. Kuna watu akina Lili Omi. Shani hawana tabia hizo. Shanielewa? Kwa nini wale pale wakikaa sehemu yote wasanii wakienda lazima aende akamsalimie, ampe respect, kwa sababu maisha yao yote kwenye industry hawakuwa na tabia hizo. Kwa hiyo usiingie kwenye game ukawa na tabia hiyo. Kuna watangazaji mpaka wamekosa ajira hapa mjini kwa sababu sisi tunaambiza bwana ule jamaa ukimpa CD bwana mpaka uweke na hela ndani. Kibasha. Sio nini? Na ndio maana unakuta mimi natoa nyimbo sasa hivi naweka link ni mabayo. Kwa nini usiingie pale ukavuta ile video ukaipa mpaka unasema tuletee? Mbona wa nje hawakuletei babu?
Yes, bana tumekuwa na exclusive nzuri na Dudu Baya, Konki Master. By the way, pia Konki Master na single yake mpya inaitwa Power. Endelea kwenye mfuatilia vizuri sana kwenye Instagram yake na vitu kama hivyo. Bana, hii ni Carrymastory, endelea kusubscribe lakini pia kufuatilia interviews tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinapanda kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Roger.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.